Angalia jirani mwambie one time.
Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia. Utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Umesikia Edwin Sifuna amesema ako na chama, ameconfirm leo. Edwin Sifuna, sasa kitu ambayo sisi tunataka uungane na chama ya People's Party of Kenya, muungane na Ndindi Nyoro, mutengeneze coalition ambayo itapeleka President William Samoei Ruto mbio nyumbani.
Najua tu leo usiku NIS hawalali. President ameweka na kazi hiyo chama, lazima mseme chama ni gani, huyo jamaa ako na chama gani? Hiyo chama nataka jina.
Yaani kwa akili yako, kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kangaiwa, hata kama mmetudharau, hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Oh, yeah, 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 yeah.
Watu wa DCP wakienda rali zao au kitu wanasema Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua for presidency, wanakufa na Rigathi Gachagua. Watu wa Wiper wakikuwa kwa rali zao wanakufa na Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wa Jubilee huko wanakufa na Matiang'i, lakini sisi watu wa Linda Mwananchi bado tunataja sijui Kalonzo Musyoka sijui nani. Ni wivu ama ni nini inatusumbua sisi watu wa Linda Mwananchi?
Weta ako na roho mbaya. Kila matusi umeshawahi kumtusi, aliandika chini, anakumbuka mpaka tarehe. Akaanza siku ile Sifuna tulikuwa sijui wapi, ulisema hii ukasema ai, nikasema OMWAMI, hata hiyo sio hiyo imenileta hapa.
Hello. Nyinyi umeona? Umeona? Wacha mambo mingi. Umeona? Umeona ama hujaona? Umeona video ama hujaona? Wacha kukaa tu nde, we umekaa tu hapo. Umeona vile watu wame welcome Sifuna kwa hiyo matanga ya bibi ya Khalwale? Umeona? Masimiji, mimi nawapenda kabisa. Shikilie hapo hapo. Hapo hapo.
Francis Atwoli, sasa leo unanyimwa, leo unanyimwa. Atwoli, unashinda hapo kutupigia kelele kila siku, mara Sifuna ni mdogo, mara Sifuna hana pesa, mara Sifuna hawezi rule Western Kenya, eh? Na kumbe hata bibi yako ana support Sifuna.
Kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga, wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya.
Huyu mzee alipigia Raila kelele sana, akadanganya Raila. Eh? Akaenda pale Jeff Koinange live, akapasua hadi simu, akasema Ruto akiwa president, ye mwenyewe atahama Kenya. Akasema in whose hand, in whose hand are we safe? Eh? Venye Ruto tu aliiba tu kura akaingia hivi, ye ndio mtu wa kwanza mwenye alikimbilia Ruto.
Francis Atwoli, ile mkutano umepanga Bukhungu Stadium tarehe 26 Disemba. Ukikuja hapo na usiseme wewe ndio Sifuna. Mimi kama kijana ya Lurambi nataka kuambia siaka, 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 murio muno.
Uninyunyuzie maji.
Kuna kitu nilisema hapa na watu wengine wakafikiria ni jokes na wengine bado wanafikiria ni jokes. Next year tunaenda kuwa na vigogo watatu kwa ballot. Vigogo watatu kwa ballot. Wajua wewe kwa akili yako ama akili yenu bado mnafikiria it will be William Samoei Ruto versus one candidate mwenye opposition wataamua, watachagua. Sasa tuko na opposition mbili. Opposition moja inatafuta wananchi, wanatembea kuongea na wananchi, na tuko na opposition ya pili ya press conferences. Hawa wote wawili wanaenda kutoa candidate.
Siwezi wadanganya. Kule kwingine United Opposition wameshapanga Kalonzo kama presidential candidate. Matiang'i munafaa msukume mkue strong hadi hao wakuje wajiunge na nyinyi. Hatutaki uongozi wa wazee sahi.
Nimesikia Mheshimiwa Balala hapa akiambia Khalwale ati oh, sijui aniwachie sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa.
Ndugu yangu, we bado unapinga. Yesu amesasaliwa. Wacha kukaa Toma. Toma, Yesu alimwambia atakufa, atauawa, siku ya tatu atatoka. Baada anasema oh, alipigwa hawezi amuka. Yesu amesaliwa Western. Umeona? Nimekuuliza we mwenyewe umeona ama hujaona? Eh? Masemeji ni mimi nitafanyia watu nini? Kuna wengine wachache ndio wanataka kuharibu, mara wanataka kupinga nini? Umeona?
Sifuna anaenda kusimama president. Kalonzo anaenda kusimama president. Ruto anaenda obvious, anataka second term. Hao watu watatu expect them kwa ballot. The President William Samoei Ruto, Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka, wote unaenda kuwapata kwa ballot. Hiyo inaenda kufanyika. Forget about ati opposition bado wanatafuta ni nani ana fit zaidi kushindana na Sifuna, William Samoei Ruto, Kalonzo Musyoka, wote utawapata kwa ballot. Take it to the bank.
Mheshimiwa Salasya, Salasya kuja, umekuwa ukisema mambo mingi kwa Sifuna. Jaribu hapa Malinya kusema hiyo upusi.
My Lord, I wonder.
Mmeona vile wamama wakiachiwa power wana behave? Mmeona? Mliona huko Homa Bay? Halo. Hiyo ndo wamama akina Suluhu nani, bu tafuta wamadhe wengine uone. I'm not misogynistic, I'm just being realistic. Hello.
Hello.
Huyo ndo anataka kuwa deputy. Deputy wa itakuwa mbaya sana.
Kithure Kindiki anasema it is not possible to remove me from office or force me out like a fool. Even if whole of Kenya comes together to remove me from this seat, I will defend myself. Sa nani ataambia huyu? Nani ataambia Sofia the First contract yako ya kuhama ishapewa Heha Movers? Na lazima uhame, god damn it. Simba Arati anasema aje? Politics is game of numbers. We hauna numbers. Gladys Wanga ameambiliwa hii kiti. Oburu anaitaka. Joho ameambiliwa hii kitu, god damn it. Kuhama lazima uhame.
Mimi naangalia watu wengine ati mtu ananiita soprano. Ukimwangalia ana mbele wala nyuma. Ni mtu bure, ana chochote, ana idea. Hawezi kukuambia vile atafanya hii dunia yetu isonge mbele. Lakini kazi yake ni kuita watu ma nickname. Mambo ya utoto ile ya class 3, class 5, mambo ya nickname tuliacha primary school jameni.
Ni fire, si fire. Kasongo yeye.
Ni soprano, si soprano.
Game over.
Soprano ni bure si bure. Kasongo mbona wewe?
At this point hata nyinyi mmerealize Ruto si mbaya. Sisi wenyewe ndio wabaya. Boni Khalwale, rais anamuuliza kuja attend matanga yake. Boni anakataa Ruto hapana, ndiye apate nafasi ya kumtusi kwa hiyo matanga. Musalia Mudavadi, Wycliffe Oparanya, Wetangula wote walituma michango yao kwa matanga ya Boni Khalwale. Lakini Boni alikataa wasiattend matanga kwa sababu apate nafasi ya kuwatusi.
Ni vizuri Boni Khalwale, kulikuwa na rumors kwamba Boni Khalwale anapeana bibi zake familia.
Guy, anyway.
Kwa wale hamuelewi mila za Kiluhya. So for Boni Khalwale kuwa MC wa matanga bibi yake, alikuwa anataka yani kuonyesha watu kwamba hapana, wanadanganya, rumors yani haziko true. But sasa the risk comes in case kitu ingine, kwa sababu pia the same Luhyas watasema ni vibaya kwa sababu hivyo amemaliza hiyo kizazi kingine. Sasa ni kama hiyo ni bad omen for him. Kwa MC matanga bibi yake inamaanisha hata wengine wataenda the same way.
Bibi ni yake, matanga ni yake, boma ni kwake. Na kama kuna mtu alimsaidia kuoa huyo bibi, ajitokeze, eh? Boni Khalwale alisasoma hao watu akaona hao watu wanaweza haribu matanga ya bibi yangu. Akaamua ye mwenyewe akuwe MC kwa matanga ya bibi yake. Eh? Sasa hata kama saa hii watu wengine wanalalamika, kina Malala wanasema sijui Boni Khalwale angefai kuwa MC. Mimi na support Boni 100%. Bibi ni yako, wewe ndio ulimuoa na wewe ndio unajua venye matanga yake ilifai kuwe. Eh, hawa watu wanataka kutupima akili. Boni Khalwale amefanya MC kwa matanga ya bibi yake na mtadu. Mtadu, bibi ni yake, yeye ndiye alimuoa, yeye ndiye alikuwa anamlisha. Eh? We pia enda uue bibi yako, enda uue bibi yako. Enda uue bibi yako ukuwe MC.
Wamalwa, kuja uzungumze, ukubali kwamba Eugene, wewe uko nyuma ya Sifuna, wote tumuunge mkono. This is how we want to run our country.
But beyond endorsing Sifuna, questions were also raised over the registration of the Linda Mwananchi political party and whether the movement can beat the deadlines and requirements set by IEBC.
I want you to see Sifuna as a river in the forest. That no matter how it has to hit some trees as the water is running down. That is how it's going to happen. When I was with Sifuna times back, he once told us as the youth caucus that hii movement yetu ni kama umukhula. Umukhula means maji ya mvua. Ile maji ambayo mvua ikimaliza kunyesha, then it carries everything. Inabeba pampers, it carries pads, it carries condoms, goes with it. You understand? Yes, that is how it is. But at the end of the day, the end of it is that we'll always have the clean water. That's what he told us. Now, there is something that is happening in Linda Mwananchi. To the people and the leaders of Western region, don't get keep. Edwin Sifuna. Let me say something that maybe Sifuna cannot tell you.
Mumejaribu kumharibia jina, imekataa. Mumejaribu kumbandika majina, imekataa. Mumejaribu kumuita malaya, imekataa. Mumejaribu kumpea wanawake, imekataa. Mumejaribu kila kitu, kila njia, kila kona, imekataa.
Oh my God.
Eh? Wizi nayo hamwezi muita. Mwizi ndio hamwezi muharibia. Mumejaribu kumuita yeye ni maskini, yeye ni mtu wa masahari, yeye hana nyumba, hajajenga, imekataa.
Kasongo yeye.
Yani fake news all over, fake news all over. Na Mungu, yani huyu ni mteule wa Mungu juu kila kitu yenye mnajaribu inasambaratika. Majina yote mnamuita inasambaratika, inasahaulika. Because he is the anointed one. Kwa sababu Mungu alishaekelea mkono wake juu. Mungu ashamwekelea baraka zake na akasema nitakupea jina jipya, jina la baraka, jina la heshima. Kwa sababu hayo majina yote umeitwa si majina ya dhamana. Hiyo majina yote umeekelewa si majina ya kwako.
Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako, kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama.
Mama, mama, mama. Yeah.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.